Waamũkie ata? Mũkũlye waamũkie ata? Waamũkie ata?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩai nataĩwe. Nashangaa sana watu wamenyamaza na najua wameshiba. Bwana Yesu asifiwe.
Elewa? Haya. Yesu ni wangu, ni uzima wa milele. Nasema Yesu ni wangu, ni uzima wa milele. Nasema Yesu ni wangu, ni uzima wa milele. Is it number 2? No. Number 20? No. Number 13? No. Number 12? No. Number 10? No. Number 3? No. Number 5? No. Number 1? Yes, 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 yes. Jesus number 1. Yes. Oh, number 1. Yes. Jesus number 1. Yes. Number 1. Yes. Jesus number 1. Yes. Number 2? No. Number 5? No. Number 13? No. Number 12? No. Number 21? No. 01? No. Yesu number 1. Yes. Number 1. Yes. Yesu number 1. Yes. Number 1. Yes. Jesus number 1. Yes. Number 1. Yes. Jesus number 1. Yes. Number 1. Yes. Jesus number 1. Yes. And 1, 2, 3, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So we want to welcome our today's speaker. Sijui Mama Neema ako wapi? Praise God. So tutaimba worship moja. Sawa.
Okay, we are going to sing one worship as we are going to welcome our preacher of today. Just pour our heart to the Lord. Na Seats. Tunaweza kaa. Thank you, praise and worship team. And take our seats. Na wale wamekaa kule mbali, naomba tukaribia hapa. In fact, wale mko ndani and the rest, kujeni hapa. Hii row ya katikati. Ndani and the rest, kujeni hapa hii row ya katikati. Tukaribie huku, tusiende mbali sana. Songeni mbele, ndani. Karibieni, karibieni. Na tuchukue vitabu vyetu. Praise the Lord. Amen. So nashukuru Mungu asubuhi ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Niko na furaha kuwa mahali hapa tena ili tukapate kushiriki pamoja na tusaidike katika yale maisha ambayo tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. It is not in vain for us to be gathered here, because this is something that the Lord Himself prepared for us, that we may benefit from it. And it's my prayer that as we go through the sessions that we have, we are going to get something that is going to transform our life and change how we view life and how we do things. And we shall be a great help to the nations and to many people, for that is the desire of the Lord who has called us. Bwana Yesu asifiwe. Yesterday we saw a topic on why people enter to captivity, and we discussed about one way that lead people to captivity. That was the mindset. Today I want to talk about another point, that is the soul ties. I will take it as a topic, but this is also another cause why people enter to captivity. Bwana Yesu asifiwe. What we call soul ties. So if you have your notebook, you can write that. Soul ties. That is what we are going to discuss today. Na hii microphone inaweza kuchukua sauti kidogo. Kuna sauti mingi. Hallelujah. Thank you. So, and I believe God is going to bless us as we go through this. The reason I have thought that we need to discuss about whatever we are calling soul ties, because many people, ama watu wengi huwa wamejipata wameingia katika mambo bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata maisha yako imefungiwa mahali kwa sababu ya kitu either uliongea ama ulijicommit kwake as a job, but it affects your life. And that's why today I would like us to talk about soul ties. When we talk about soul ties, we are going to touch many areas. Because in regard to soul ties, you can tie your soul in different things through many ways. As young people, as we grow, there's an age, kuna ile miaka ambao huwa tunafikia, unapata mwili wako umechemka. And every time you feel that you need to relate with someone. Na katika hiyo hali huwa tunajipata tunaongea mambo mingi. Unaona mtu anakuja na kuambia nakupenda na moyo wangu wote. And that makes you so happy. Bwana Yesu asifiwe. In return wewe unamwambia hata mimi nimekupea maisha yangu yote. And you view it as a joke, but in real life hiyo kitu inakuja kuaffect maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo nataka tuongeleshane as young people. I'm a young person. Though I'm married, but I'm young. And I understand because I've gone through all these things. And I know how it can affect us negatively. And how it also can affect us positively if we take it in the right way. Praise the Lord. The scripture talks about that young people ndio wako na nguvu. So young people wako na nguvu ya kufanya both vitu mzuri na kufanya vitu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. You have that ability. You have that potential. And that's why yesterday we talked about potential na tukasema is a dormant ability.
And if this ability is not directed in the right way, we are going to lose the young generation. Because the potential that they have, it is going to be directed to wrong things. And this potential should be kind of way be nurtured and be directed to things that can help this young generation. Praise the Lord. So when you talk about soul ties, in the Bible, the soul ties can be defined as what we call, it is referred to as soul being knit together. Yani, ni kama, there's a scripture I would like us to read so that you can get the definition of this one. In the book of 1 Samuel chapter 18 verse 1. Tunaweza soma pale ili nipeane, ili tuelewe what we mean by soul ties kabla niendelee. So 1 Samuel chapter 18, ukifika hapo sema amen. Naomba tushirikiane pamoja. Chapter 18 from verse 1. Maandiko inasema hivi: And it came to pass when he had made an end of speaking unto Saul, that the soul of Jonathan was knit with the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. Let me read another version, the same scripture. Nasema hivi: After David had finished talking with Saul, he met Jonathan, the king's son. There was an immediate bond of love between them, and they became best of friends. But I like how King James vile imesema Jonathan was knit with the soul of David. So wakati naongea about soul ties, if we can define it biblically, it's a point whereby souls are knit together. In other words, mathayo matumanagwa vandu vamwe ukethia ni syindu ithi syakwatana. Yesu ndataĩwe.
Amen.
Chivyo tukita soul ties. Ila mathayo makwatanwa makomanwa vamwe na matumanwa vamwe wesethia na ndwisoma tana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukethia kenda thayo wakwa na Amos nukwatanitwe vamwe ona ni vaasa na wa mwi wake alito develop kindu akamanya ve kindu kithuku kiendee on me. That is what we mean by soul ties. Bwana Yesu asifiwe. That you are close to me, you are joined together.
Amen.
And today mostly I'm going to concentrate on the negative side, how it affects us negatively, because we need to avoid this. Praise the Lord.
Amen.
So a soul tie, it ties two souls together in the spiritual realm. When you talk about soul ties, the souls zinaunganishwa pamoja in the spiritual realm to an extent that anything happening on me, whoever I'm tied to, he or she is going to sense there is something that is happening on me. Bwana Yesu asifiwe. And we say, soul ties also in the demonic world, it can be a bridge whereby demons can be transferred from one person to another. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nataka tuelewe in all these dimensions. Na ndio maana kwanza nimeanza kudefine kutumia Biblia. Nikasema kwa Biblia inamaanisha wakati roho zinaunganishwa pamoja. Na tunasema that in the spiritual realm, katika anga ya kiroho, roho za watu huwa zinaungana mahali pamoja, zinaunganishwa. And also in the demonic world, hii inatumika kama daraja ambapo unapata mapepo inaweza toka kutoka kwa mtu fulani kuingia kwa mtu mwingine. Praise the Lord. Recently there is a time I was watching a Nigerian movie. Kwa nina watching movie ambapo kuna kasichana kamoja kijana mmoja akiwa young alienda akapatana na msichana na akakapenda na akakaambia that I will love you na sitawahi kuacha na nimekupa roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Little the young man hakuwa anajua yule ambaye alikuwa anaongea naye alikuwa spirit ambayo ilikuwa imetumwa from the spiritual world, ikakuja kama mtu, lakini ameipea roho yake. So wakati aliipea roho yake, now that spirit on maisha yake, na ikakaa miaka mingi, huyu kijana akakomaa na Akafikia miaka ya kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Alipooa akapata bibi, angeweza kukaa na bibi yake. Kwa nini? Usiku akiwa amelala, yule msichana alikuwa anamtokea, anakuja anamchukua, anamwambia that I own your soul, ni mimi na own roho yako kwa sababu ulinipea roho yako wakati ulikuwa young. You told me that unanipenda na umenipea roho yako. Bwana Yesu asifiwe. That is a good example of what I mean by soul ties. So it is ni vizuri like young people that we open our eyes in this time that we are living, because there are so many things that are happening. Tunaenda kule shule, tunapatana na mtu unampenda, then out of ile tu kuongea, unaongea maneno mingi thinking that is a joke, but these things zinakuja kuwa tatizo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So we need to be careful. Hallelujah. It is not everybody that unaweza tu tembea unamwambia tu nakupenda, nakupenda. Unajua tunaonaga ni kama mchezo, nakupenda, nakupenda, nakupenda. So you tie yourself, unajifunga kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ndani yako kuna Kamau, ndani yako kuna Njoroge, ndani yako kuna Omondi, ndani yako kuna, so you carry so many people because you tie your soul to them. Na unaona kama mkiachana tu kila kitu imeisha, but no, haijaisha. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So let me come to how soul ties are formed. I want to show you how soul ties are formed because of interest of time. So I think I've given you the definition that soul ties, it is knitting of souls together. And I've said it can be a bridge in the demonic world whereby demons can move from one person to another. So let's see how soul ties are formed. Number one, soul ties are formed through sexual relationship. You can write that. We can read the book of 1 Corinthians chapter 6. So sexual relationship, that is the first way that soul ties are made. 1 Corinthians chapter 6, chapter 6, verse 16. This is what the word of God says. Flee fornication. Every sin that a man does is without the body. But he that committeth fornication sinneth against his own body. There is another version that normally say, talks about that there's a version I'm looking for that talks about that he who is do he who come. I talked about analogs. I don't know which version, but I can interpret this one that is saying that the King James about inasema. Let me read Amplified. Amplified says, shun immorality and all sexual lewdness. Flee from impurity in thoughts, words, or deeds. Any other sin which a man commits is one outside the body. But he who commits sexual immorality sin against his body. There's a one who says that he who sleeps with another becomes one. Praise the Lord. So this way of how people form soul ties that you are calling sexual relationship, we are saying this soul tie fragment the soul and is destructive. Hii kujifunga katika kimwili wakati unapolala na mtu mwingine huwa inavunja vunja roho yako na moyo wako na inakuvunja vunja. Unapata that you are not complete, you are fragmented. Bwana Yesu asifiwe. Unapata that in your life you cannot live a complete life, kwa sababu wakati unapotembea hivi umebeba maroho za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. So this makes you that everything that you do, even in the decision that you do, unapata it is very hard for you to make a perfect decision because your soul is fragmented. It is not complete. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
And that's why you're going to find that people who have many past relationships find it very difficult to settle when it comes to the time of settling. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hautakaa ukiwa kijana miaka yako yote. Bwana Yesu asifiwe. A time is coming utakuwa unataka uvuka uingie nao kwa the middle age. That is uowe na ukuwe na familia. Bwana Yesu asifiwe. But you know the strength ama jinsi ambavyo kila nyumba ambavyo huwa inasimama huwa ina depend with the foundation. Bwana Yesu asifiwe. If the foundation of this hall is not strong, this house cannot withstand the test of time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kutakuja mawimbi na vitu mingi na itaweza kustahimili kama msingi uliwekwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapo nasema katika hiki kiwango, if you find that in your life umekuwa na mahusiano mingi, inavunja vunja roho yako, unapata ndani yako umebeba vitu mingi. Sasa wakati inafika wako wa kusettle, it will not be easy for you to settle. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Number one, utakuwa umebeba watu wengi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja atakuwa in one way alikuvunja moyo in one way. Kwa hivyo utakuwa unawekelea hayo maneno kwa meza, unakombea, and finally utakuwa una conclude like one person ambaye nilisikia akisema all men are dogs. Nikajiuliza, kweli mimi ni umbwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikawa nawaza kwa nini huyu mtu anasema wanaume ni umbwa? Do I look like a dog really? Bwana Yesu asifiwe. So I came to conclusion that this is because maisha yake imekuwa fragmented. It is not joy. Ni kama uchukue ile sahani ugonganishe hapa chini, itakatika katika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maisha yake iko hivyo. That's why she can conclude that all men are dogs, but we are not dogs. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimeona ni vizuri tuongee mapema hizi vitu ili tusaidike. Haleluya. Maybe kama kuna level ulikuwa umeingia umefika, thank the Lord that today we are discussing about this, because when the light shine in darkness, maandiko inasema the darkness cannot comprehend it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama ndani ya maisha yako kulikuwanga na giza, mwangaza unapoingia, giza lazima itatoweka. Haleluya. That is the book of Job ambayo inaongea about the light. Praise the Lord. So that's what we are saying. Kwa mtu ambaye amekuwa na mahusiano mingi atang'ang'ana sana wakati wake ukifika to cross out to the other side. So we can avoid this at this early age because wakati umeunganika na mtu mnakuwa kitu kimoja, na to separate you itahitaji Roho wa Mungu aingilie to break that covenant, that union, that connection. Praise the Lord. Number two, I don't want to nikae hapo, hata niende number two. Number two, soul ties can be formed as a result of what we call close relationship. Close relationship. Na hiyo ni mahali tulikuwa tumesoma in the book of First Samuel chapter 18 verse 1, ambayo imeongea wakati Daudi alimaliza kuongea na Saul na akapatana na Jonathan, Biblia inasema roho zao zikaunganishwa pamoja. Such that Jonathan alikuwa anamchukua David kama a brother. So that is what we mean by close relationship. When we are close to some people, we find that our soul are tied together. Praise the Lord. And I want to explain something here. It is not only about people. We can also be close to some things. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So, you say, bad soul ties can form bad relationship. Kuna watu katika maisha huwa wanapata watu fulani like they are idols. Praise the Lord. Wakati tunaongea about idol, ni yule mtu is like ni kama Mungu wako. Kuna mtu leo unapatanga simu ni kama idol kwako, hawezi kaa bila simu. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. So that close relationship between you and your phone, that is a soul tie. It means that maisha yako imefungiliwa pale, umefungiliwa pale. You Cannot live without a phone. Sasa wewe ukiwa na simu kama hii na ivunjike kioo, utatafuta kile utafanya to make sure you restore that phone because you can't live without that phone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You find your soul is tied to that. Hallelujah.
Amen.
So now your phone become an idol. Amen. Kuna mtu katika maisha unasikia umempenda sana such a way that huwezi kaa mbali na yeye. Hiyo ni kumaanisha because of that close relationship mmekuwa na soul ties. And this person can be manipulating you. Hallelujah.
Amen.
Leo utapata kuna watu wanaingia katika mambo ambayo hawakukusudia kuingia, lakini wanataka wafurahishe marafiki zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema fulani sitaki kumwangusha, lazima tuende. Kama anatuambia twende disco, wacha tu tuende, sitaki kumwangusha. Why? Because huyo mtu umeunganika na yeye na si wewe, ni roho inakusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Utapata wewe uko sawa, but because of that time unapata you don't want to fail that person. So every time he or she suggests that you do something, by all means you have to do it because your soul is tied to that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. When we come on the side of music, you can kuna watu unapatana, kuna nyimbo fulani hauwezi kaa bila kusikiliza na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Have we ever find ourselves in that situation? Tushajipata katika hiyo hali? Yesu nata yewe.
Amen.
Ndisi kama mwe wa kila mwe. Twice hii ya mimi wa situation is with ya pe mbathi not education. We are able kuchanga mkuno wiki wa tuzuri wiki. Bwana Yesu asifiwe. That is what we mean by a soul tie. Because of that close relationship to that type of music, you find that you can't live without that. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. And that's why you find that there are people who can't live without a certain music. Unapata kila wakati tunapatanga tunafurahishwa na hizi nyimbo na hizi nyimbo. That is what we mean by soul ties. I know in the internet kuna vitu mingi na tumeona vitu mingi na huwa tunasikiliza nyimbo mingi na tunaona vitu mingi. But I want just to cite an example. What some of the music that you normally listen, sometimes huwa unapata uko na ule mvuruto unakuvuruta na uelewi kwa nini. This is because unapatanga hizi nyimbo, kabla hiyo wimbo itungwe, there is a sacrifice ambayo ilitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno fulani ikawekwa kwa ajili ya kuvuta watu kusikiliza zile nyimbo. And a good example, we know this person ambaye alikuwa anaitwa Michael Jackson. The late Michael Jackson akiwa kijana mdogo, wazazi wake walimchukua wakamsacrifice na wakampeana in a certain kwa hiyo world of music, na akaanza kuimba akiwa kijana mdogo na leo huwa anajulikana like the king of rap kwa sababu ndiye alikuja na the rap music, na ukapata wakati anaimba he is making a lot of money. Kwa hivyo makampuni ikamchukua. Remember, this was a son who was sacrificed na akapeana kwa hiyo, na ukapata nyimbo zake zinavuta watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifuatilia maisha ya Michael Jackson utapata kuna baadhi ya vitu ambazo alifanya. Number one, alikuwa amezaliwa akiwa mvulana, but he did so many surgeries ageuze uso wake akae kama mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. In fact, I was reading na nikapata ni kama alifanyiwa, if not 32, it is 42 surgeries ya kugeuza uso wake akuwe kama mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na akakuwa na pesa mingi, lakini hiyo pesa mingi haikumweka uhai. Wakati alipokuwa karibu akuaga, he wanted now to teach atoke katika ile mambo ambayo alikuwa ameingizwa, but those people could not allow him to walk out kwa sababu he was source of money to them. So what they did, wakamuua. Lakini akitoka, kuna neno ambayo alisema. Aliita mtu mmoja ambaye alikuwa the ringleader of Sony Company, akasema, "And Tommy Mottola is the devil himself." In other words, akasema it's like he was regretting kwa nini aliingia kwa hizi vitu. So his soul was tied, ilifungwa katika hayo mambo na angejitoa, and finally he died a miserable death. So what Thank God for the blessings of rain. So, as we continue to talk about soul ties, I'm saying, as a result of close relationship, this one can bind our soul. Inaweza kufunga maisha yetu kwa vitu ambazo si muhimu katika maisha yetu, ambazo zita-affect maisha yetu. Praise the Lord. Hallelujah. The third thing, jambo la tatu, how soul ties are formed. Number three, soul ties are formed as a result of what we call vows. Vow, that is VOWS. Vow, commitment, and agreement. Amen. So, soul ties are formed as a result of vow, commitment, and agreement. And we can read in the book of Numbers, chapter 30. The book of Numbers, chapter 30,